Kiongozi wa chama cha Economic Freedom Fighters EFF Julius Malema ametoa hotuba kali akilaani mashambulizi ya chuki dhidi ya wageni nchini Afrika Kusini, akiwataka wananchi kuacha kuwashambulia Waafrika wenzao kwa madai ya kuiba ajira zao. Akizungumza kwa msisitizo, Malema alihoji mantiki ya mashambulizi hayo, akisema kuwa licha ya watu kupigwa, kufukuzwa au biashara zao kufungwa, hakuna ajira mpya zilizozalishwa. Mnawapiga wa Nigeria, wa Ghana na wa Zimbabwe, lakini ni ajira ngapi mmeunda baada ya kufanya hivyo? Aliuliza, akiongeza kuwa tatizo la ajira haliwezi kutatuliwa kwa vurugu bali kwa ujuzi na sera madhubuti. Malema pia aliwakosoa wale wanaodai wageni wanachukua ajira huku wao wenyewe hawana ujuzi wowote, akisema baadhi yao wanajifanya wana mapinduzi ili hali hawana mchango wa kweli katika uchumi. Aidha, alikataa wazi kupata kura kwa msingi wa chuki, akisisitiza kuwa hawezi kuunga mkono sera zinazolenga kuwabagua Waafrika wengine. Katika hotuba hiyo alikumbushia historia ya ubaguzi wa rangi apartheid, akionya kuwa vitendo vya kuwanyanyasa wageni vinafanana na ukandamizaji wa zamani. Alisema hatakubali mtoto wa Kiafrika kunyimwa elimu au mwanamke mjamzito kunyimwa huduma za afya kwa sababu ya utaifa wake. Malema alisisitiza kuwa siasa zake zinajengwa juu ya haki na utu wa Mwafrika, hata kama itamaanisha kupoteza kura. Ni bora nife nikiwa na dhamira safi kuliko kushinda kwa kuchochea chuki dhidi ya Waafrika, alisema.
All the xenophobia and Afrophobia that you have practiced here in South Africa today. And I want to challenge you. You say Zimbabweans take your job, Nigerians take your jobs, and you march and close shops and beat up people. Tell us, after doing that, how many jobs have you created? By beating up these Nigerians, by beating up these Ghanaians, by beating up these Zimbabweans, loading them, if you load them, I have not seen anyone being loaded. No one. And you say they take jobs from you. You have beat them up, you have taken them out of the country. How many jobs have you created after that? Because the battle should be about jobs. You beat people because they took your jobs. They run away. You close a shop that hires 5 people and say they take our jobs. After closing that jobs, how many jobs have you created? Unskilled men with no skill, none whatsoever, say somebody took their job. The only skill they know is to drink intelezi, impesu, and all of that nonsense, and want to pretend like they are revolutionary, as it were. I don't want your vote if you behave like that. Take them away. If the MK wants it, give it to them. I don't want the votes that says to me, I must hate Africans for you to vote for me. I'll never do that. That I must go take an African child out of school, proud elderly person, pushing a child, an African child that looks like you. I must go to a school and push a child that looks like Kopano, my child, and say, get out of school. The same way apartheid did, and push Lindiwe Zulu out of school, Lindiwe Sisulu out of school, and saying, you are not worth of education. I must repeat that. I must do that. I will never do that. You can take your votes. Let me die with my conscience very clear. I will never refuse a pregnant woman of African descent to give birth in the clinics of South Africa. Never will I do that. I did not join politics because I wanted to be anything. I joined politics because I